الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin وبارك عليه وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد. Watukufu wa Islam, kilichotukusanya hapa ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ubashirukum ayuha al-ikhwa bikalami rasulillah sallallahu alayhi wasallam indama qala majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatadarasuna kitab Allah wa yadhkuruna Allah illa nazalat alayhim as-sakina wa haffathum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man indah. Wowote pahala popote unapopatikana mkusanyiko kama huu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ikiwa lengo lao ni dini, ni Allah, kumtaja Allah, kumpwekesha Allah, kumdhukuru Allah, basi humiminiwa rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala watu wa kikao hiki. Wahafathumul malaika, na malaika nao husogea katika kikao hiki wakawa ni wenye kuwafunika wakaaji na mbawa zao. Wanazalat alaihim sakina, lakini mbali na rehma za Allah kumwagika katika vikao kama hivi, pia Allah huteremsha utulivu katika nyoyo zao. Wallahu yatabaha bimithli hadhihi almajalis, na Mwenyezi Mungu huzungumza kwa kujitapa mbele ya malaika kwa vikao hivi, kwa kuwaambia watizameni hawa, ma arada haula, wanataka nini hawa? Kwani malaika umbea yuriduna aljanna, hal raauha? La ya rab, fakaifa laula raauha, wangezidi kukuomba. Basi shahadu ya malaikati, shuhudieni enyi malaika wangu, anni a'taituhum ma yuridun, ashhadu anni qad ghafartu lahum. Wanataka nini kingine? Wanaomba uwaepushe na moto, wameuona hajauona, kaif lau raauha, basi nimewapa kila wanaloliomba. Malaika huja wakasema, ya Rabbi, kuna mmoja yeye alipita tu, alikuwa wala hajui kama kuna kikao kile, kaona watu naye akafata mkumbo, na yeye pia akasamehewa. Mwenyezi Mungu anawaambia hum qaumun la yashqa jalisuhum, hao ni watu ambao anayekaa nao, anayejoin kikao hicho hawi muovu.
Na yeye pia amesamehewa makosa yake. Ndugu zangu, dini kwetu sisi imeshatayarishwa, imeshapikwa, imeshaenezwa, ni kupractice tu dini. Wenzetu waliotangulia ilikuwa ni kiasi cha kupeleka mtu shingo yake kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah. Na mara nyingine anatoka mtu katika siku kubwa kama siku ya ndoa, anamwacha mkewe akiwa mpya, lakini anakwenda kuinusuru dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imetokea watu walipomaliza kupigana na makafiri katika vita vya Uhud, waliona maiti moja, shahidi mmoja, mwili wake unatoja maji badala ya damu. Wakasema, huyu ana nini? Mbona kama ameroa maji? Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akawapa tafsiri yake, inna sahibakum hadha nazala almarakata wa huwa junub, huyu mwenzenu amekuja katika vita akiwa na janaba. Lam yukmilu alghusl, hakukamilisha josho lake. Fa akmalat ghuslahu malaikatu sama, wamekuja malaika wakamkosha huyu, wakapekua pekua huko historia yake, wakamkuta ni kijana ambaye jana alikuwa bwana harusi, ameshaingia ndani, akamkuta mkewe mrembo mzuri. Usiku wa harusi nyinyi mnaujua namna unavyokuwa usiku muhimu, vijana wanaujua. Asubuhi yake sasa anakwenda msalani kukoga, anasikia watu wanakwenda zao kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mtume Muhammad, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile amekwenda amekakata katika mgongo wake, anamimina maji, anajiambia mwenyewe, in ana ukmilu lghusla faqad yafutuni ljihad, mi kama nitamaliza hapa kukoga, huenda wenzangu wakawa wako mbali kabisa, nitashindwa kutekeleza yale Mtume anatutaka tutekeleze. Akaacha kukoga. Fanazala almarakata wa huwa junub faqatala wa qutil, akashuka hivyo hivyo katika uwanja wa maaraka, ghazwatu Uhud. Jina lake Handhala ibn Abi Amir. Yote ni kwa ajili ya dini, isije dini ikatetereshwa na makafiri, isije ikawa uzito kwake kutekeleza amri ya Allah na mtume wake, mpaka katika siku muhimu kama hiyo. Ingekuwa leo sisi tungesema subiri kwanza, mtume na mambo muhimu kuliko hii dini. Siwezi nikamwacha mke wangu mpya kwenda kuhatarisha maisha yangu huko, kuna kufa. Maaraka indama taskutu alalsinatu wa tantiqu alasinna ala riqabi nnas, pale ambapo ndimi zinanyamaza, ziongeazo ni panga juu ya shingo za watu, na mtu anakwenda ili dini isimame. Lakini leo tumeshaletewa dini, kuitangaza tu, kuifahamisha wengine, kupractice dini tu, kwetu pia imekuwa mzigo mkubwa. Ikhwati akhawati, maudhui yetu ya leo, vipi utajiepusha na kibri? Kwa nini tutoe mada hii? Kwa sababu kibri ni pingamizi kubwa ya mtu kwenda peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud alladhi rawahu al-Imamu Muslim fi sahihi, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, hatoingia peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna hata mfano wa dharra, mdudu chungu au changarawe, mfano wa hiyo kiburi. Yani kukiwa kuna kibri, hata iwe ndogo kiasi cha mchanga au changarawe au mdudu chungu, mtu huyu haingii peponi. Uona ni hatari kiasi gani? Kibri ni jambo baya sana. Kibri ni tabia chafu sana.
Kama kuna vitu ambavyo Muislamu alitakiwa kuvisafisha katika moyo wake, nambari moja ni kibri. Mtume anasema haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna uzito mfano wa chembe ya kibri. Waliohudhuria mbele ya Mtume hawakuwa wanafahamu Mtume anataka kusema nini na ni nini kibri. Wakamwambia, ya Rasulallah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Ya Rasulallah, mtu huwa anapenda nguo zake ziwe safi, anapenda viatu vyake viwe visafi. Walidhani kwamba kuwa mtanashati ndo kibri, mtu kuwa smart ndio kibri, mtu kuvaa nguo nzuri ndio kibri, mtu kuvaa viatu vizuri labda ndo kibri, mtu kuwa amekoga ndo kibri labda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnas, kibri sio hiyo. Inna Allaha jamilun yuhibbu ljamala, kama ni uzuri wa nguo, ni uzuri wa viatu vyako, ni uzuri wa mazingira, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mazuri na vizuri. Kuweni wazuri, vaeni vizuri, kuleni vizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbu ljamal, uzuri anaupenda Allah. Lakini kibri ni nini? Alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnas, kiburi ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Unapoikataa haki, unapomdharau mtu, huwa umeufungua sasa mlango na ukaingia katika jambo linaloitwa kibri bimisraaihi, umejaa tele, kwa sababu zile nguzo za kibri tayari umeshazikumbutia. Mtume ana hadithi, katika hadithi nyingine anasema katika wakati wa Bani Israil, Nabii Musa, waligombana baadhi ya watu, mmoja akajifakhirisha sana mbele ya mwenzake, akamwambia ana fulanu ibnu fulan hatta adda tis'atan, mimi ni fulani mwana wa fulani mwana wa fulani, mpaka akahesabu watu tisa katika wababu zake. Faman anta la umma lak, akamwambia wewe ni nani? Yani kwa maana kwamba anamdharau mwenzake, mimi mamangu, babangu, babu zangu, akataja mpaka tisa. We ni nani? Hufahamiki mama, hufahamiki baba. Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa ana hadithi anasema, Mwenyezi Mungu akampa wahyi mtume wake akamwambia, qul lahu, huyo aliyehesabu mababu tisa mwambieni, inna tis'ata alladhina dhakarahum kulluhum fi nnar, hao watu tisa aliyowataja wote wako motoni, wa huwa ashiruhum, na huyo aliyotaja yeye ni wakumi wao. Yani kama wewe kazi yako ni kuwadharau wengine, unajifaharisha na watu ambao hujui makazi yao yako wapi sasa huko katika ulimwengu wa barzakh, basi mpeni habari. Hadithi hii inafanana na ile hadithi ya Imam Muslim, mmoja aliposema wallahi la yaghfiru Llahu li fulan, wallahi mnamwona fulani, Mungu hatomsamehe yule, yule hasamehewi kabisa yule. Yani kamkatia mwenzake hivi hivi, anasema hasamehiwi huyu na Mungu, wallahi la yaghfiru Llahu li fulan. Mwenyezi Mungu akamtumia mtume wake ujumbe, man hadha alladhi yataalla alayya, nani huyu anayeapa yataala alayya, anachukua kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwasamehe watu, yeye ndo anakata. Nani huyo? Alla aghfiru li fulan, kwamba mimi sitomsamehe mtu fulani. Faqad ghafartu lahu, huyo fulani anayeambiwa sitomsamehe, basi kama mimi ndio Mungu ananijua huyu, mimi ndio mwenyewe mwenye kusamehe, mimi ndio mwenyewe kila kitu changu, mimi ndio mwenyewe kila kitu kinamalizikia huku. Faqad ghafartu lahu, Huyu anaambiwa simsamehe, nimeshamsamehe. Wa ahbattu amalak, na wewe unayesema wallahi sitomsamehe fulani, wewe ndo amali zako zote nimeziporomosha, huna kitu tena kwangu. Yani ma hamalahu ala an yaqula dhalika illa alkibru, hakuna lilomfanya huyu bwana kuwaona wenzake kwamba hata wakiomba msamaha hawasamehewi, kwa sababu kawadharau. Ni kiburi. Yeye akajiona kwamba kwa kuwa anasali labda ana ibada nyingi, labda ana mambo makubwa amefanya, labda ana mali, labda kuna vitu lazima anavyo, basi vikampelekea vitu vile na neema zile kumdharau mwenzake. Na sisi katika Suratu Al-Hujurat, Suratul Akhlaq, ulama tafsiri wanaita, Mwenyezi Mungu ametuasa akatunasihi, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al-imani wa man lam yatub fa ulaika humul zalimun. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, la yaskhar qaumun min qaum, wasiwadharau watu kuwadharau wengine, asa an yakunu khairan minhum, huenda wadharauliwa wakawa ni bora kuliko wenye kudharau. Wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, kundi la wanawake hili lisidharau kundi lile, huenda lenye kudharauliwa wao mbele ya Allah wakawa bora kuliko hao. Mwenyezi Mungu ndo anajua nani ana fadhila mbele ya mwingine. Ndio maana Allah akasema katika aya hizo za mwisho, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Kuna vitu mtu akiwa navyo automatically kiburi kinakuwa nje nje. Na ndio maana Qatada, mmoja katika wafasiri wakubwa wa Qur'an, alikuwa akisema man utiya malan au jamalan au thiyaban au ilman thumma lam yatawada kana alayhi wabalan yawma alqiyama, yani mwenye kupewa haya mambo manne alafu asijidogoshe, yani asitawadha. Na hii ni njia moja katika njia ya kutakhalas min alkibr, ya kujishusha. Anasema man utiya malan, mwenye kupewa mali. Unajua mali ndiyo inayotafutwa na kila mtu usiku mchana, mpaka wengine tunamkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu tupate mali. Wengine tunaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mali. Wengine tunahasimiana na watu wetu wa karibu, wazee wetu, wake zetu kwa sababu ya mali. Kila kukicha mali ndio yenye kutafutwa. Sasa kile chenye kutafutwa na kila mmoja, unapokipata wewe unaona kwamba umekipata kitu ambacho wengi hawana. Sasa kama hukutawadha inakuharibia. So man utiya malan, mwenye kupewa mali, au jamalan, au mwenye kupewa uzuri wa sura, au thiyaban, au mwenye kupewa nguo nzuri. Hivi vitu vyote vinaweza vikamchukua mtu vikamdanganya, vikamweka katika position ya kibri. Au ilman, kumbe hata elimu pia, ukawadharau watu kwa sababu wewe umesoma sana, ukiwadharau watu kwa sababu umevaa vizuri, ukawadharau watu kwa sababu una nguo nzuri, kwa sababu una uzuri wa sura. Na hili sana liko kwa wanawake. Mwanamke anapojua yeye ni mzuri, basi huwa anawadharau wenzake, hata wanaume, japokuwa sio katika akhlaqi zao sana, hutaka kuonesha ule uzuri wake ulimwengu mzima wajue kwamba huku kuko mwanamke mrembo, basi ikawa anawadunisha na watu wengine. Sasa anasema ukipewa hizi malan, jamalan, thiyaban au ilman thumma lam tatawadha, Kisha usijidogoshe, yani usijishushe. Tawadhu kana wabalan alaika yauma alqiyama, hizi zitakuwa hatari siku ya Kiyama na itakuwa balaa kubwa kwako. Hiyo elimu uliokuwa nayo itakuwa balaa, hizo mali ulizokuwa nazo zitakuwa balaa, huo uzuri uliokuwa nao utakusababishia balaa, na hizo nguo na zote hizi. Lakini ukiwa na jamali na ilmu na mali, tawadhu ikawepo, anasema idha muliat kaffu llaimi min alghina tamayala ijaban wa qala man ana lakin karimu alqaumi kullama tahammala tawadaa wanhana. Anasema mikono ya limbukeni ikijaa utajiri, idha muliat kafu llaimi min aladha min alghina, inapojaa mikono ya limbukeni utajiri, tamayala ijaban, huanza kwenda huku na kule kwa kujiona. Waqala man ana, akaanza kusema ni nani kama mimi, ikampelekea kuwa na kiburi. Sasa sio ghina tu, hata ukipata cheo, ukiwa we ni mudhir pahala fulani, ukiwa we ni kiongozi pahala fulani, hivi vitu kama hukuthubutu kuwa mutawadhi, vinazalisha kitu kinachoitwa kibri. Wanasema katika waliopita kuna mmoja alipata cheo, akafika nyumbani kwake, akamwambia ghulamu wake, kijana wake, mfanyakazi wake, isqini maan, hebu nipe maji. Kijana wake akasema naam ya sayyidi. Ile kusema naam ya sayyidi ikawa ni kosa. Kaifa taqulu naam, inma yaqulu naam man yastati'u an yaqulu la wa anta la tastati'u an taqula la. Unaona kibri hicho? Sasa utasemaje naam? Mwenye kusema naam ni yule ambaye anaweza kusema no. Wewe huwezi kusema no mbele yangu. Yaani yeye kajiweka katika grupu, kajiweka katika daraja gani? Kwamba mimi nitakachokisema we yes yes yes, hakuna no. Wa hal tamliku an taqula la, we unamiliki hiyo? Unamiliki la we mpaka useme naam? Sasa fa amara bisaf'ihi, akamwamrisha mmoja, akamwambia mtie kofi, akapigwa akazabwa kofi. Something like that. Watu wengine wanakuwa hivyo, lakini kwa sababu ile tawadhu imekosekana. Angalia Harun Rashid, ulimwengu wa Kiislamu kutoka north ya Afrika, Tunis, Aljazair, mpaka kwenda China, alikuwa yeye ana utawala huo mkubwa kiasi fulani, mpaka yale mawingu ya mvua yakipita alikuwa akiambia hivi, ayatuha sahabatu umturi huna au imturi ainama shi'ti fa ainama amtarti fasawfa yasiluni kharajuki, ewe wingu we, ukipenda nyesha hapa, ukipenda kanyeshe pahala popote ulimwenguni, lakini nakuhakikishia popote utakaponyesha mapato yako yanayotokana na maji wewe yatakuja kwenye kiganja changu. Yani kwa ule ufalme wake ulivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo hata wingu likienda Afrika litaleta tu mazao yake, likienda Europe litaleta, likienda Arabuni ndo kabisa. Kwa hiyo ayatuha sahaba tumturi huna au imturi aina mashit fasawfa yasiluni kharajuki. Lakini pawa hii alifika pahali akaugua, akamwambia nichimbieni kaburi langu kabisa nilione. Likachimbwa. Akamwambia vijana wake, ihmiluni uridu an ara makana qabri qabla an udfan, nataka nione kaburi yangu kabla sijazikwa. Wakamchukua wakampeleka, wakamuonesha mwanandani, mzee utazikwa pale. Akanyanyua mikono akasema, ya Rab ya man la yazulu mulku irham man zala mulku, ya Rab, ewe ambaye ufalme wako hauondoki, nisikitikie mimi ambao wa kwangu feki umeondoka. Hii ni tawadhu. Mtu anapojua hili hawezi akasema pigeni kofi, mzabeni kofi, mfanyeni hivi, kwa sababu anajua mimi mwenyewe ni mja wa Mwenyezi Mungu tena dhaifu. Ikhwata imani, kiburi Pahala pake ni pabaya sana, kiasi kwamba Mtume anasema wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawma alqiyama athartharuna walmutashaddiquna walmutafahiqun, waliokuwa mbali nami, watakaokuwa mbali nami siku ya Kiyama, wenye kuchukiza sana mbele yangu, Mtume anasema ni thartharuna, yani wenye kusema hovyo, maneno yasiyokuwa na natija, maneno ya dhambi, maneno ya kuchuma maasi, maneno mengi yasiyokuwa na faida, tharthar. Walmutafaihiquna, na wale wenye kusema maneno yaliyoashiria kiburi, yaliyoashiria kuwavunja wengine na kuwaona wengine hawana thamani yoyote. Kisha kamaliza walmutafaihiquna. Faqalat as-sahaba, masahaba wakasema, ya Rasulullah, qad alimna athartharuna walmutafaihiquna, qad alimna athartharuna walmutashaddiquna, fama almutafaihiqun? Tumemjua tharthar na mutashaddiq ni nani? Je, mutafaihiquna ni akina nani? Mtume akatafsiri almutakabbiruna. Mutafaihiquna ni wale wenye kiburi, wenye viburi. Hawa watakuwa mbali na Mtume siku ya Kiyama. Hawa ni wenye kuchukiza mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana sahaba walikuwa wakijivua kila wakati, wanatafuta asbab, kama Mtume alivyosema, laqad uhiya ilayya, nimepewa wahi mimi, antawadhau, kwamba enyi Waislamu jishusheni. Kama mtu ana sifa zile tulizozitaja ajishushe, hatta la yafkhara ba'dukum ala ba'd wala yabghiya ba'dukum ala ba'd. Kujishusha huko ufike pahala mpaka usijione yeyote ukajifakhiri mbele ya mwenzako, wala usimfanyie uovu mwenzako kwa sababu ya cheo chako au kwa sababu ya manasibu yoyote uliokuwa nayo. Asema uhiya ilai, nimeambiwa hivyo na Allah, nimepewa wahi, antawadha, kwamba Waislamu kuweni na tabia ya tawadhu, ya kujishusha, hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wala yabghiya ahadun ala ahadin, mpaka kusipatikane mafkhara kwa yoyote juu ya mwenzake, wala ubaya kwa yoyote juu ya mwenzake. Ukisoma hayatu sahaba utapata walikuwa naishi hivyo. Siku moja Hudhaifa ibn al-Yaman, huyu anahifadhi siri za Mtume Muhammad, wakati wa sahaba wameshakufa kufa, wao ndo wamebakia bakia, akawa na kundi la baadhi ya Waislamu wenzake. Wakati wa sala ukafika, akaadhiniwa, wale wakamwona ni sahaba wa Mtume, amwambia bwana, wewe ndio utatusalisha, salli bina imaman. Hudhaifa ibn al-Yaman akaswalisha. Kumaliza sala tu ile, akawageukia akawaambia, jamani, ibhathu imaman ghairi, sasa sala nyingine zote zitakazokuja tafuteni imamu mwingine asiyekuwa mimi. Wale wakasema hapana, wewe ndo sahaba wa Mtume uliobaki bwana, katika wanafunzi wake Mtume, utatusalisha wewe sala zote. Akasema wallahi, mtafuteni imaman ghairi au la tusallunna wahdanan, au mtasali kila mmoja peke yake. Kwa nini? Tupe sababu. Anasema nilipomaliza kuswalisha tu nilihisi nafsi yangu inaniambia, hamkupata mtu bora nyinyi kama mimi, hamkupata mtu aliyekuwa kheri mbele ya Allah kuliko mimi. Fajaaltumuni imaman, nafsi yangu imeanza kupanda. Hawana mwingine hawa, hawana mwingine, mimi ndo kiboko yao, ndio maana nataka niwasalishe. Sasa hizi inaweza ikamfikia mtu ikikatasarab ile ghurur kidogo, ukaanza japo naswalisha, japo ni imamu, japo nawatolea watu khutba, japo natoa mawaidha, uko unaona hawa wote hawa wamekuja kwa sababu yangu, kwa sababu wao hawajui. Unaona, shetani anakuzaini, anakupandisha, anakupeleka pahali, kiburi kinajaa, unajiona unakwenda pahala pabaya. Ndio maana wenye kusema wakasema ashbarul ilmi thalatha fala takun aba shibrin, elimu ina shibri tatu. Shibri, elimu ina shibri tatu. Shibrun man dakhalahu takabbar, Shibri ya kwanza, ukiingia tu katika elimu unaanza kutakabbar. Sasa unaowaona wengi wanatakabar katika elimu ni kibri wamekipata katika shibri ya mwanzo. Wameingia katika elimu ukiwaona hao yani wanakwaruzana na wanachuoni wakubwa wakubwa, wanakwenda kuwatusi na kuwaambia maneno mabaya mabaya watu kwa elimu ambao wanaona kwamba wamepata. Sasa hivi nimeiva, sasa hivi nipelekeni pahala fulani niwape. Mtu akinipa kilo nampa kilo 2, yani shibrun man dakhalahu takabbar, anaanza kutakabbar. Anasema lau kana ilmu lfata bighairi tuqa sharafan lakana ashrafu khalqi llahi iblisa. Anasema ingelikuwa kuwa na elimu bila ya uchamungu ndio kitu kikubwa chenye kumpa mtu utukufu, basi Ibilisi angekuwa kiumbe mwenye sharafu kubwa sana, kwa sababu yule Ibilisi yule sio mjinga. Adui wa Allah huyu alikuwa anajua mambo mengi, ana elimu tunavyosomewa katika historia, huyu anajua vitu vingi, na alikataa kumsujudia Adam kwa sababu yeye kajiona ni bora. Nitasujudiaje kiumbe ambacho mimi ana khairun minhu? Kasema wazi wazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile material yake aliyoumbiwa, ilmu yake aliyokuwa nayo, namna alivyokuwa anajiona yeye, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Lakini na wenye elimu nao ambao hawana ucha Mungu, kwa sababu ndugu zangu niwaambie, kuna baadhi ya vijana leo ittakhadhu min su'il khuluqi dinan, wamechukua ile kuwa na tabia mbaya ndo dini, vile kutokuwa na adabu ndio unaonyesha jamaa barabara kabisa, oh, ndo wamefanya ndio dini, ndio wamefanya ndio mstari wa mbele, ndo ashbaru za elimu zinazofanya. Umesoma kidogo kurasa zako mbili tatu, unarudi nyumbani unamsilimisha mpaka baba yako tena. Unamwambia baba, wewe umeshakufuru wewe muda mrefu unasali, lakini unatwanga maji tu, huna chochote. Hamsikii watu wanapeana red card ya kuwatoa katika Uislamu. Yuwaziuna aljannata kama yashaun, huyu peponi, huyu kafiri, huyu hivi, huyu. Elimu hizo ndio watu wanaona wamesoma. Ashbaru ilmu thalatha, shibrun man dakhalahu takabbar, shibri ya kwanza hiyo. Wa shibrun man dakhalahu tawadha, na kuna shibri nyingine ukishapiga sasa mbele kidogo tu, ukienda extra mile, unaanza kutawadha, unaanza we mwenyewe kujishusha. Bwana mwanachuoni wetu, mwanachuoni yuko wapi jamani? Unatawadha. Na kweli mtu ana elimu, lakini unamwona hasemi kitu, yuko pahala mpaka kuwe na haki ya kusema. Adamu unamwona nayo khuluq hiyo. Shibri ya pili tawadhu. Wa shibrun, na shibri ya tatu, man dakhalahu alima annahu la ya'lamu shay'an, anaingia katika shibri hiyo anajikuta kwamba kumbe mimi sijui chochote. Inakuwa hivyo, inakuwa hivyo mara nyingi. Ndio nasema ya man yadda'i fil ilmi falsafatan hafidhta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Anasema wewe unayedai falsafa katika elimu, ulichokihifadhi wewe ni kitu, lakini vitu vingi huvijui. Ukishajua hivyo sasa unajiona mjinga. Kuna kipindi utakuja utaona ile historia yako utajijutia, utajijutia kwa sababu mimi bwana nisameheni. Na huwa naona baadhi ya takarir za watu, tena wengine huwa naona wanachuoni wakubwa katika mitandao, nasema bwana, enzi zile mnajua nilikuwa ni kijana bado, nilisema maneno ambayo si mazuri. Mmeona mimi, baadhi yao wanasema tulikuwa tukienda katika misikiti basi tunazuia hasa kibla maksudi pale, ili watu wengine wasije wakakimu sala, yani mpaka mambo yetu tuyakamilishe. Yani watu wanafanya vitu kama hivyo, wanasema. Lakini mnajua ile ilikuwa ni katika ile wakati wa shababia na sahwa na ile na nahwa na jazba. Kwa hiyo mtusamehe. Sasa hao wanaomba, kuna wengine wanaona ndo dini tayari, hivyo hivyo twende tu, kwa sababu ya vitu kama hivi. Ndugu zangu, sasa elimu pia inampa mtu kibri. Kwa ajili hiyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam tulivyosomeshwa katika sira alikuwaje? Vitabu vya tarikhi vinamzungumzaje Mtume? Wa kana sallallahu alaihi wasallam shadida alhayai watawadhu, ndio sifa yake Mtume. Yakhsifu nalahu wa yarqau thawbahu wa yahlubu shatah wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariyah wa yuhibbu alfuqaraa walmasakina wa yajlisu ma'ahum wa yaudu mardahum wa yushayyi'u janaizahum wala yahqiru faqiran adfa'ahu alfaqru wa ashwa. Milango ya sira ndivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye haya, shadid alhaya wa tawadhu. Sio haya peke yake, na alikuwa Mtume ana tawadhu. Yakhsifu na'lahu, viatu vyake vikikatika anaviunga mwenyewe kwa mkono wake. Yarqa'u thawbahu, nguo yake ikichanika anatia kiraka mwenyewe. Yahlubu shatahu, wanyama wake mbuzi wangu ngamia wake anawakama mwenyewe maziwa. Wayasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya, na anawatumikia wake zake nyumbani. Wewe na mimi leo tukoje katika majumba yetu? Hivi vitu vinaondoa kibri. Hebu kamata siku moja ufagie nyumbani, mama watoto anatandika kitanda. Hizi amali zote hizi hazifanywi siku hizi na sisi, si mke wala si wewe mwenyewe. Lakini hebu fanya siku moja, yeye kama anafanya hivi, pengine shaghala au khadima au msaidizi ameondoka kaenda kwao ijaza, sasa msaidie pale nyumbani. Hebu fanya hivyo kama watu hatakusema mtaa mzima. Nimepita kwa fulani bwana, nimemwona anafua tena, inaonekana ile ni nguo ya ndani ya mkewe fulani, hapindui meza, maskini maskini maskini, amewezwa bwana, anaonekana kuna ashab kutoka Zanzibar anatiliwa huyu. Yani vitu kama hivyo vitakuja, watu waanze kukucheka. Kumbe Mtume alikuwa anawatumikia wake zake nyumbani, anawatumikia, anafanya kazi pamoja nao. Yote kuonyesha tawadhu yake Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika asbabu za kuweza kutoa kibri katika moyo wako mtu, katika tabia yako, kuwa mutawadhi, jishushe, fanya maksudi, pigana na nafsi yako. Wanafsu katifli in shabba ala hubbi ridha wa in taftimhu yanfatim. Anasema nafsi hii ni kama mtoto, inataka ipigwe vita. Mtoto ukimwacha tu ananyonya, atanyonya mpaka awe na miaka 7, lakini ukimwachisha katika wakati wake ukifika ataacha. Na nafsi yako hivyo hivyo, ukiacha kuwa mutakabbir itatakabar, kwa sababu sababu za kutakabar zipo. Mali unayo, uzuri wa sura unao, elimu unayo. Wengi hivi vitu hawana, hawakubahatika kuwa nao. Kwa hiyo utatakabar juu yao hawa, kwa sababu unayo, na utosema kwamba nimeruzukiwa, utaisifu akili yako. Allah anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Alisema nini baada ya qala innama utituhu ala ilmin indi, hizi nimepata sio kama mnavyosema eti kajaliwa. Kajaliwa nini? Akili yangu na namna nilivyokuwa na mimi nimehangaika, msione hivi yani, ma certificate yote niliyoyasoma na ma PhD ukiyaweka hapo yanafika kwenye dari, alafu mnaniambia nimeruzukiwa, nimepewa na Mungu. Sio Mungu mtupu hapa, yani unamsahau mpaka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ikifika wakati wa kutaja mambo yoyote, wewe unakumbuka mali yako tu. Tawailun likulli humazatin lumaza Alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Mtu huwa anafikiria kwamba mali yake itamweka milele katika hii dunia. Sasa Qarun, innama utituhu ala ilmin indi, mimi ni hodari bwana, elimu yangu nilokuwa nayo. Alam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa akthar jamaa. Hajui huyu kama waliopita kabla yake kulikuwa na watu wana mali kuliko yeye, wameangamia wote. Alafu angalia watu aina hii huwa wanapenda kukoga watu. Kukoga, unajua kuwakoga, yani kutamba mbele yao. Ukisikia Waswahili wanasema nimewakoga leo, yani nimewatambia. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akatoka katika zile nguo zake za fahari na msafara wake. Anasema mali zake zikibebwa na ngamia 40 wanazibeba. Wengine wanasema ni funguo tu, hizo ni funguo, sikuambii mali zake zenyewe zikoje. Yani ilikuwa milionea, bilionea Qarun. Qarun katajwa huyu katika Qur'an, kuna ibra ndani yake. Anasema fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Kila anayemuona anasema natamani na mimi ningepata kama alichopewa mwenzetu. Na ndivyo hivyo watu walivyo. Ukishawakoga wenzako kwa neema ambazo Mungu amekupa, kila mmoja anatamani angekuwa wewe. Na mimi nitapata lini mimi kama alichopata mimi? Mwingine mimi nataka nipate robo tu ya ulichokuwa nacho, mimi nipate angalau mavumba tu, mimi nipate kidogo tu. Watu unawatamanisha na watu wanatamani. Faqala alladhina indahum alladhina utul ilma wailakum waqala alladhina utul ilma wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa as-sabirun. Mwisho nini yote? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah wama kana min almuntasirin. Faasbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun waykaanna Allaha yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alaina lakhasafa bina waykaannahu la yuflihu lkafirun. Mwisho ndo mahala shahid, mwisho hizi aya, tilka daru lakhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Anasema hiyo ni nyumba ya akhira, hiyo ni pepo tutaijalia ni ya wale watu ambao hawatakabari katika dunia. La yuriduna uluwa, hawajikwezi wao, wanajishusha, hawataki ulua wowote, hataki wanao. Unamwona ni mtu simple tu, wewe umeweza kukaa naye yule yule mtu mkubwa hivyo, lakini mwenyewe amejishusha. Umeweza akakupa mkono, kwa sababu anajua kuna watu hata kukuona huwa hataki kuona. Fulani mwacheni huko huko. Kuna watu kiwapa mkono, utanichafua bure, utanipotezea wakati wangu, ongea ongea haraka, unapoteza muda. Yaani ukitaka kuongea naye pia, bwana ongea ongea kama mwanamume, haraka haraka, unanipotezea muda. Go straight to it. Anapiga na kizungu ule, ujue kwamba yeye ni mtu muhimu sana. Yote haya kuona mwingine hana nafasi yoyote, kibri kimejaa. Na wewe utaniambia nini wewe? Na inakuwa hasara kubwa, na kwa wanandoa ndo wanadharauliana hivyo. Wewe nimekutoa kwenu, kilo zako sawa sawa na kuku wa grade kilo 40 tu. Sasa hivi hapa unakula bure, umenenepa, hata una shukrani mwanamke wewe. Yaani unamwambia mke wako hana shukrani eti. Wewe unajua anakufanyia mangapi huyo? Unajua kama thamani yake ni kubwa huyo kiasi gani? Mtume anasema khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Huo ndo utulivu wako, hapo ndo sakina anapokuwepo. Lakini mtu anamdharau mkewe, anamwambia maneno ya aibu, na wanawake maskini wengine wanaona hapa ndo kuna maisha.
Nikiondoka hapa mimi nitaenda wapi? Maskini ya Mungu. Anaamua kukaa, sio kwa sababu anampenda sana huyu mume. Kuna wanawake wengine utaona wameolewa na watu wenye uwezo mkubwa, lakini kila kicha anakonda anakonda, sio anakonda nyoka, yeye mwenyewe unamuona kila wakati, una nini wewe? Jumba kubwa ili umepewa, gari kubwa hilo umepewa, life iko hivi. Kumbe hamjui kilichokuwa ndani, maneno anayoyapata kutoka kwa yule mtu na kibri anachokuwa nacho kwa sababu ya mali yake, ya uwezo wake, inamkondesha yule mtu. Maisha yako hivyo, ndugu zangu. Yule mtu anajiona ana elimu, basi mkewe hakusoma kitu, basi anamdharau. Wewe umesoma wapi? Kazi yako kukaanga maharagwe tu huko, kaa huko ukaange maharagwe, ulee watoto. Wakizungumza watu, wewe kaa kimya, huwezi hata ukatoa opinion yoyote mbele yangu. Anamtolea jicho kabisa. Dharau hizi zote ni katika kibri. Tawadha, hata kama umesoma jishushe, ili watu wengine nao wakupe heshima. Almuhallab alionekana mwanawe Muhallab, hawa ni katika wafalme waliokuwa wakitawala. Hasanul Malik ibn Dinar akamwona mtoto wake, naye alikuwa mfalme vile vile. Anasema fi jubbati khiz, kavaa joho lile la thamani, yatabakhtar, anakwenda ule mwendo wa gogi wa maringo. Akamwambia, ya Abdallah, inna Allaha yubghidhu mithla hadhihi almishya. Akasema wala tamshi fil ardi maraha, Mwenyezi Mungu hapendi mfano wa mwendo huo, usiende mwendo huo. Yule akageuka hivi akamwambia, ataarifuni alam taarifni, wewe unaniambia nini? Kwani hunijui wewe? Yani kafikiri kama labda huyu hajajua mimi ni nani. Mimi ni mfalme, mimi nina mwendo wangu, yaani mfalme ana mwendo wake, na hii ni kama ni haki yangu. Awalam taarifni, anamwambia Malik ibn Dinar, hujanitambua nini wewe? Unaniambia Mungu hapendi mwendo huu, hunijui mimi? Akamwambia bala, nakujua, nimekujua, nakupa tu nasaha na nakujua vizuri sana. Nakujuaje? Akasema awaluka nutfatun qadhira, ninavyokujua wewe mwanzo wako ni tone la manii chafu, wa akhiruka jifatun, na mwisho wake ni jifa, yani mzoga, adhira au madhira, yani mzoga unaonuka. Maana kama utakufa wewe uachwe hapo nje kwa muda tu, mtaa mzima utakuwa haukaliki tena. Kwa hiyo awaluka nutfatun qadhira, akhiruka jifatun madhira, wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara, na wewe baina ya kuzaliwa mpaka kufa katika uhai wako huwa unabeba uchafu, unatembea, lakini fi jasadika daurat miyah, mwili wako una daurat miyah, kuna toilet humo, kuna mathana imebeba mikojo humo, kuna wewe unatembea nazo, wewe ndo wewe nakujua hivyo. Yule akatikisa kichwa akasema, wallahi laqad araftani, wallahi umenijua, umenijua kabisa. Hivyo ndivyo alivyo mwanadamu. Sasa unapokuwa unajua wewe ni huyu, ile kibri inavunjika, inatoka. Ukijua asili yako unatoka wapi, unajitambua vizuri, unaona kile kibri kinaanza kufutika ukizisoma aya za Allah. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, kwamba imepita wakati hukuwa chochote wewe. Ukijua kwamba asluka ant turabun tudasu bil aqdam, matirio yako wewe ni mchanga ambao unakanyagwa kwa miguu. Ukijua hivyo min turab, zisome hizo aya. Kwa hiyo ukija ukizisoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazokujulisha wewe asili yako ni nani, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazokueleza wewe ni nani, na ukasoma historia na qasas za hawa watu waliokuwa mutakabbirin, lakini wakawa ni wenye kutolewa darsa kama hizi, wakafahamu wao ni nani, wakajitambua. Basi ni moja katika njia za kufuta tabia za kiburi. Ukimsoma mtume wako, Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipofika Madina alifanya kazi. Wakati wa Khandaq alichimba Khandaq pamoja na masahaba, yani hakuwa yatamayaz baina ashabi kwamba mimi ndio bosi wenu, nyinyi fanyeni kazi, mimi nimelala pale. Yani akisema wanafanya jambo na yeye anawajoin Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata walipokwenda katika vita vya Badr, Waislamu walikuwa 314 au 318 au 317 kama katika riwaya ilivyokuja. Walikuwa wana farasi wawili tu, watu 310 na vipando vingine kama ngamia 70, havitoshi. Fakanu yatanawabuna ala ba'irin wahidin thalathatu nafar, watu watatu wanakwenda kwa niaba, anapanda huyu anashuka, anapanda huyu anashuka, anapanda huyu anashuka. Na Mtume naye akawa na wenzake wawili, Ali ibn Abi Talib na Abu Lubaba, au katika riwaya Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. Watu watatu hawa pamoja na Mtume wote wanapanda kipando kimoja, mpaka wale wawili wakamwambia Rasulullah, irkab anta wa namshi nahnu, tumekupa sisi ofa, we panda, sisi tutakwenda kwa miguu. Mtume akamwambia la lastuma biaqwa minni, nyi hamna nguvu kuniliko, walastu aghna min alajri ankum, wala sijatosheka na thawabu eti ndio niache. Dauni amshi, niacheni na mimi nitembee. Inna kulla khatwatin fi sabilillahi daraja, kila hatua napanda daraja. Hakukubali Mtume. Wao wamemwambia special huu ngamia panda wewe ya Rasulullah, sisi tutakwenda kwa Mtume. Akasema la, mtakwenda na mimi, ile ile mbinu iliyopangwa kwa kila mmoja, na mimi nitafanya hivyo hivyo. Mtume naye akapanda na wenzake. Angalia tawadhu, ni nani kama Mtume Muhammad, ashrafu khalqillah, lakini yatawadha. Anafika pahali Abdullah ibn Mas'ud wanaenda kumzuru Mtume, wanaona amelala kwenye kijamvi, waqad tabaa baina jambaihi, na kimetoa ramani katika mwili wake, yani amelala mpaka kile kijamvi kimeacha alama katika mwili wa Mtume. Wale masahaba hawakuweza kutahamal, wakalia. Wanaambia, mnalia nini? Nasema tunalia Rasulullah, Kisra na Kaisar wafalme wao huko yatanahamun, wanapata neema kubwa kubwa, wanakaa katika majumba makubwa makubwa. Wewe Mtume wa Allah unalala katika kijamvi? Mtume akatabasamu akamwambia, ndiyo, mali walidunia innama mathali wa mathalu dunya karakibin istadalla tahta dhalli shajara thumma raha wa tarakaha, mi na hii dunia ni kama mgeni tu. Ala tardha an takuna lahum dunya wa lana al-akhirah, hii dunia ni masaa tu, tutaondoka, tuko transit hapa. Yote aliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajali, ana tawadhu. Hizi zote zinaondoa kibri, lakini ikiwa hamu yako ni dunia, wallahi utakuja kumuua baba yako kwa sababu unataka urithi mapema, unachelewa. Wapo wazee wanapigwa nyundo na watoto wao, akina mama wengine wanapotea kwa sababu walikuwa na mali, wanatafutwa baada ya muda, unasikia akatiwa kwenye karo ya maji machafu. Mtoto anaona baba anaishi tu huyu, sisi kutumia hizi pesa ni yeye kufa, na kufa hafi, ana roho ya paka huyu. Wanamtwanga nyundo, wanamuua kwa sababu wanataka dunia, wanataka mali watumie. Kwa hiyo tujitupe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu amepata neema katika neema tulizozitaja, ajishushe, azione si chochote, dunia iwe mikononi mwake, kama walivyokuwa wakiomba salafu salih, Allahumma ja'al dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina, ijalie dunia iwe mikononi mwetu, usijalie dunia kuwa katika nyoyo zetu, kwa sababu ikiwa mikononi mwetu, ikifika siku ya kuondoka tunaiacha tu, tunaondoka. Lakini ikiwa katika nyoyo zetu itakuwa shida kutoa, ndo pale kila kitu kitaparaganyika. Namwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlas, atuondolee kibri katika nyoyo zetu, atusafishe na vitu vibaya ambavyo tunavifanya, atusamehe makosa yetu, atujalie ikhlas katika ibada na da'wa. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين.
Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.